Zitto Zuberi Kabwe pamoja na TLS wajitosa na hoja nyeti. Kesi mpya yafunguliwa dhidi ya afande anayedaiwa aliwatuma yuko wapi? Habari ipo ukurasa wake wa 3 kwa urefu zaidi. Hii kesi jana ni mpaka nyakati za usiku kabisa ilikuwa inasikilizwa.
Ndio.
Naam.
Hakuna asiyefaa duniani ndugu zangu, niwaambie kabisa, asiyefaa alikufa na kaburi lake lipo lina utanyasi.
Okay.
Hawa jamaa pasipo kuharibu kile kinachoendelea kule mahakamani, hawa bwana mdogo Nyundo yule
Ndio.
na wenzake ndio
ambao ndio wanatuhumiwa kufanya kitendo hichi cha kikatili, hawa wana mawakili wanne wanawatetea
Yeah, na nilimsikiliza mmoja inaonekana wamejipanga haswa pia kuhakikisha kwamba wateja wao wanashinda kwenye jambo hili.
kabisa Ndio.
Yeah.
Na wanawaita
Ndio utaratibu wa sheria huko. Unajua, nimeona watu wengi sana wanatoa lugha za kejeli, matusi na kauli nyingine mbaya kwa hawa mawakili, kwamba hawa mawakili wanawezaje kupata nguvu ya kwenda kuwatetea hawa jamaa mahakamani, lakini wanasahau pia sheria iko namna hiyo.
Ndio. Kwa nini?
Kabisa kabisa.
Yaani tofauti na ile kwamba labda tu mtu unafungwa tu, hapana. Mtu lazima ajitetee Kama atashindwa kujitetea vyema na mahakama ikamwona ana hatia pasina shaka, basi taratibu nyingine zitaendelea.
kabisa.
Lakini wala hatuna haja ya kuendelea kutoa kauli ngumu na matusi kwa ndugu zetu hawa mawakili wanne ambao wamejitokeza kuwatetea hawa ndugu zetu ambao wanatuhumiwa pia kuhusika na vitendo hivi vya ulawiti na ubakaji.
Na tuelewe tu kwamba ule ni utaratibu wa kimahakama kwamba mshtakiwa yoyote anapokwenda kwenye zile mahakama au anashukiwa na jambo lolote, utaratibu lazima uwe hivyo.
kabisa,
Yani mshtakiwa lazima uwe na wakili wako Kama wameshindwa watu kujitokeza, serikali au jamhuri inakupa mawakili wa kutetea
kabisa. kabisa. Lakini pia hata wewe mwenyewe unaweza ukasimama na kusema sihitaji wakili, mimi nitasimama mwenyewe, nitajitetea mwenyewe, natosha kabisa katika kufanya utetezi dhidi yangu.
Natosha. Sawa.
Gazeti.